Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Paula. Tuko hapa na mwanadada Paula. Kuna video bwana hapa ambayo bwana imeweza kupostiwa ya mwanadada Paula katika muonekano fulani hivi mzuri kweli kweli kama ambavyo unamuona. Katoto karembo, mtoto mzuri kweli kweli huyo. Na hapa bwana Juma Lokole kaposti picha video hii, alafu nakuja na kusema kwamba kijuso wangu kapungua kweli. Unaona bwana. So huyu hapa anasema Juma Lokole kwamba Paula amepungua kweli kweli. Sasa kwamba kila atakayesoma hii posti Mungu ampatie mwanaume atakayekuwa na pesa nyingi, atakayekuwa anamuonga mipesa, lakini huyo mwanaume hatakuwa na nguvu za kiume. Pokea. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje, kunyonyesha watoto wawili mchezo nini? Au akasema pia kwamba alikuwa busy na jimu, alitamani kupungua, alinenepa sana. Au akaja akasema pia kwamba ila ni mzuri kweli kweli Paula. Akasema kwamba muache Paula wangu wewe. Akasema pia kwamba Juma, kupungua siku hizi sio shida, ni maamuzi ya mtu tu, unene haupendezi mtu. Akasema kwamba unene unazeesha. Kwa sababu kwamba sana tu sijui kwa nini watu wamekariri mtu akipungua basi una changamoto. Kwa sababu kwamba hivi umeelewa alichomaanisha Juma Lokole kweli? Kwa sababu kwamba hajaelewa Juma alichomaanisha, anamaanisha Paula akapungua kwa alijitahidi sana GYM. Sasa kwamba anasemaje kama Mama Amara kacuti kweli kweli, young mom and beautiful. Kwa sababu kwamba peace ya Omari bi mzuri kweli kweli, mcuti mashallah, hajapungua ila akibana nywele hiyo staili ndo mtu huonekana amepungua. So huyu hapa anasema kwamba mwanamke yoyote hata kama ni mnene akibana nywele staili aliyobana Paula basi mtu huonekana amepungua. Kwa sababu kwamba ninaumbea ila siwezi utoa hivi hivi. Lazima nilipwe kwanza. Mpaka nilipwe. Sasa pia kwamba kulea mchezo nini? Akasema kwamba Mario alijua kuotea na kula kadi ya njano hadi redi. Huyu akaja akasema kwamba binti mzuri kweli kweli, kazuri kenyewe kanapenda. Na kapenda. Yakasema kwamba kutumikia ndoa mchezo nini? Kwa sababu kwamba haya sasa kaamua kuvaa nguo zake mwenyewe za seli. Yakasema kwamba lo kapungua wapi? Anasema ni kavivu kama zoezi sijawahi ona. Yakasema kwamba face makeup. Yakasema kwamba mwambie eti kuna defender huko kwa Nandy aenda kaige kama kwamba mwambie eti kuna defender huko kwa Nandy aende akaige kama ambavyo ameiga kwenye chumba cha Naya. Yakasema pia kwamba si anapenda vya kuiga, anasema mimi najua bwana Omari siku hizi hapati kitu bila kushusha defender. Yakasema pia kwamba Juma mwambie Paula ni broke bwana, mimi nampenda sana. Yakasema kwamba kumekucha hata wafadhili wako unawachimba. Yakaja akasema pia kwamba ananyonyesha jamani, so lazima apungue. Kwa sababu kwamba Paula ni mzuri sana tena mara 10, sio wale wa kuweka vigodoro. Yakasema kwamba Paula ni mrembo kweli kweli, kanoga sana mtoto huyo. Kwa sababu kwamba Juma Lokole sikuwezi wewe, huyu dada acha tu. Kwa sababu kwamba mashallah mrembo mwenyewe. Kwa sababu kwamba yeye akapungua kidogo. Kwa sababu kwamba kazuri kenyewe. Kwa sababu kwamba bora apungue. Kwa sababu kwamba moja ni wape. Kwa sababu kwamba bado mdogo unene awaachie mishangazi. Kwa sababu kwamba msalimieni Amara. Kwa sababu kwamba na amependeza kweli kweli. Kwa sababu kwamba mcute mwenyewe. Kwa sababu kwamba na kinenepa atakuwa mbaya, sio poa. Kwa sababu kwamba si yuko na dozi ya GYM huyo. Kwa sababu kwamba likes za Juma Lokole hapa. Kwa sababu kwamba Chioma wa bei ya Christmas. Huyu akaja anajiita Abu akaweka emoji za kucheka. Shaida akaja akaweka emoji za love. Kimario akaja akaweka emoji za love. Jayvan akaweka emoji za love. Anajiita She is Ashu akaja akaweka emoji za love. Anajiita Young Anna kaja akaweka emoji za love na kusema Paula ni mcute, amependeza kweli kweli. Jaivanet. Yasa pia kwamba anajiita P Cosmetics akaja kuweka emoji za moto kama zote. Huyu akaja akasema kiukweli mimi Paula nampenda sana. Yakasema kwamba bado ni mdogo, hatakiwi kunenepa sana.
Yakaja sasa kwamba anajiita Mariamu akaja kimoji za makopa kama yote. Yakaja akasema ila ukizaa kama maokoto yapo unakuwa mrembo kweli kweli. Anasema sasa mimi na wewe tujichanganye. Yakaza kwamba we jau sana mtoto wa kirangi. Yakaza pia kwamba atakayesoma komenti hii Mungu amlinde, amtunze, amwepushe na kila adui. Amfungulie milango ya riziki, amin. Kwa sababu kwamba kuna mdada anatamani kuwa kama hivyo. Mdada kibonge, tafadhali karibu nipo. Huyu akaja akasema kwamba ukiwa na mwanamke ambaye hafanyi kazi wala haingizi pesa, mwanaume kuna siku utalizwa tu. Yaani kama wewe una mwanamke na nyote ni vijana, ila kila kitu katika maendeleo yenu wewe ndio unahusika na hakuna anachofanya kwa ajili ya maendeleo ya familia unayotaka kusimamisha. Hata kama una pesa kiasi gani kaka, kuna siku utalizwa tu. Akasema kwamba unataka kusema Paula, kwamba unataka kusema unataka kusemaje? Maana Paula tayari ana shop with Paula brother. Kwa sababu kwamba akilizwa si hela zake kwani zako. Akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema if she is building for the good future of hers and his baby and his hubby, anasema that is good. Anasema not the other way explained above. Hatima yake huwa ni kuumizwa tu. Kudate na mwanamke asiyekuwa na pesa, asiye na pesa, ni bora hiyo pesa umlee mama yako, watunze, kwamba hiyo pesa umlee mama yako, watakuumiza tu na ni lazima utaumizwa tu. Kwa sababu kwamba wanaume mna taabu walai. Yaani mwanamke akifanya kazi mnasema mjeuri, akiwa afanye kazi mnakosa la kusema. Anasema simdate basi na wanaume wenzenu.